Kwa kufungwa goli moja na timu ya Msumbiji.
Idisongo.
Disongo. Mwaba nikasema basi ndio tu hii ndio sports. Umeona bwana? Sasa lakini wanachama wetu na wapenzi hawaelewi hayo. Wataanza kumsema mwenyewe, kumsema rais, wataanza kusema maneno chungu mzima yanatoka. Haya maneno hayafai, inaumiza wachezaji, inawaumiza viongozi, inawaumiza wafadhili vile vile wanatoa hela zao. Umeona bwana? Hii vitu kauli kama hizi, umeona, si nzuri, waziweke pembeni. Ukweli ukiwa mwake wao mshaghadhibika, usipende kuzungumza na waandishi habari. Kama mimi nimefungwa mechi na nani? Na Azam. Umeona bwana? Nimeondoka baada ya dakika 10. Sikutaka kuzungumza na mtu yoyote mwana kwenye media. Kama itanitoka neno, umeona, itachukiza viongozi wangu, itachukiza wachezaji, itachukiza wapenzi, itachukiza wanachama. Kaona bwana mjukuu wangu asha gari, nikanyanyua kiti nikakilaza chini, hata nione mimi huyo mwana bomba.
Kwa hiyo kocha, kwa upande wa kocha ambaye ndio sasa lawama zote zipo kwake na anasema aondoke. Kweli kocha kapa unbeaten lakini watu hawamtaki.
Unajua mara kwa mara haya hapa juzi sisi tulikuja kufungwa na Azam sisi goli moja lile, wanachama wengine wa Simba walizilopoka maneno haya hayo mabaya yaliyotoka kwamba kocha Mgunda bwana, unamwambia nani, unamwambia Mo tutafutie kocha, umeona bwana, huyo Mgunda awe msaidizi. Umeona, wamesahau zile mechi zote nane tulioshinda. Umeona, ndio nikakwambia wanachama hawana fadhila, wapenzi hawana fadhila. Umeona bwana. Sasa leo wao unbeaten haitaki. Mimi nimekuambia ni kabisa, siku nyingi nimekuambia wewe mwandishi habari, unakuja kwangu hapa nyumbani nikakwambia hii unbeaten ina faida gani? Ina zawadi gani? Umeona bwana, haina chochote unbeaten. Umeona bwana, haina. Mimi sijasikia kwenye chama cha mpira cha Cairo, cha umeona bwana, chama cha dunia cha mpira, sijasikia kwamba kuna FIFA kuna unbeaten mtu anapewa zawadi, basi akipewa la hali unbeaten 51. Umeona bwana,
Kwa hiyo ina maana wanatakiwa kuangalia mafanikio, kutafuta mataji na makombe, si kuweka historia kwamba tumeshinda mechi kadhaa mechi kadhaa huku hakuna makombe.
Mimi nasema kama wao wamemwona kocha wao, umeona bwana, hawa sasa hivi hawafai kwa muda huu wa sasa hivi, umeona bwana, wao wenyewe wataamua. Mimi siwezi kusema kwamba bwana, lakini mimi sioni kosa la yule kocha, umeona bwana. Lakini sasa wao wenyewe viongozi wa Yanga, umeona bwana, kama watasikiliza wapenzi wao na wanachama wao, aondoke, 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 aondoke. Yule bwana ana mkataba, umeona, kama watakata mkataba wake, sio tampa haki yake, umeona bwana. Na akiondoka yeye, wakileta kocha mwingine akifanya vibaya yale yale, ataambiwa bwana mwenzako kaondoka na begi na gari, umeona, kaondoka na begi na gari, wewe sasa hivi unaondoka na bodaboda, utachukuliwa na bodaboda kupelekwa airport. Vilabu hivi ndio vilivyo jamani.
Sawa MZEE Muchachu, tarehe 9 itakuwa ni siku ya kihistoria kubwa sana kwa Yanga Afrika kama atafanikiwa kuingia makundi ama akifanikiwa kutolewa kwenye hatua hii ambayo anaenda kucheza na African. Dua lako ni lipi kwa Yanga, au na wewe ni wale ambao dua yenu ni kuiona mtani anafanya vibaya?
Mimi na nitafurahi kama Yanga atapita. Umeona bwana. Kwanza sifa kwa klabu ya Yanga, umeona kwamba miaka 24 hawajaingia kwenye, umeona bwana, kwenye makundi, na sifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi nitaona choo gani mwana kwamba yeye asiingie? Mbona mimi nilimbeba eh? Kwa nini? Si nilimchukua mimi nikambeba, nikapata naye nikamwambia bwana twende. Kama mimi kwa roho mbaya nikimbeba. Umeona? Nimembeba.
Endelea. Endelea.
Nilimbeba mimi. Sasa mimi sina roho mbaya na yeye na mtani. Umeona bwana? Akifanikiwa sio mbaya, ni nzuri, lakini nasema labda niweke asilimia 90 au niweke asilimia 75.
Kwenye asilimia 100 unawapa Yanga asilimia ngapi ya kufuzu kuingia kwenye makundi?
Umeona bwana? Sema asilimia 75 tu.
Yanga anaweza kuingia kwenye makundi.
Kwenye makundi asilimia 75. Siwezi kuambia kwamba 90 au 100. Mwana wao mimi najua mara kwa mara kwamba nchi za Kiarabu hizi tukienda kucheza sisi, hata sisi Simba tunafanyiwa hivyo hivyo. Mara bagmash bagmash napigwa saa ingine 5, tukija huku na sisi na watu hawachi. Kwa Mkapa toki mtu.
Mkapa toki mtu ni kauli ya Simba, lakini Yanga wameshindwa kufanya hivyo. Tatizo nini?
Ndio nasema tutawapa mbinu.
kwa mwakani Wao kama wao walivyotoa